Haiwaki ile taa. Ni kwa nini haiwaki? Lingine, Mheshimiwa Mbunge, kuna swala hizi tozo za mazao. Mimi nililima heka 1.5, lakini nilipelekeshwa nikatamani kwenda kuvuna ule mpunga wangu usiku. Kuna watu ambao tuliwachagua wananchi juzi, na kushukuru kwanza, umepambana nao. Vyombo vya habari walisema walikutoa nje, walikufukuza kama madiwani wetu. Mimi nakushukuru kwa hilo, umepambana. Mazao ni kero sasa, hata wale migambo wenyewe sasa hivi wamekuwa na wenyewe ni kichwa, wanakuta kule, lakini kulima mimi hakunisaidia hata pembejeo. Nilikosa 70,000, 70,000 tu nilikosa, lakini niliamua kulima kizamani.
Jina naitwa Ngeme Tabashi au Gogogo, jina la ubatizo. Mheshimiwa Mbunge, mimi na swali dogo tu. Endapo nimeona kwamba hapa mchungaji ameona kwamba hapa Mbogwe madhambi yamezidi, ndio maana mchungaji amefika hapa amevua hata viatu akibidi kwamba aombee kusudi halmashauri ya Mbogwe ili waiombee mashehe na mapadiri na wachungaji, mapepo yatoke. Mheshimiwa Mbunge, tunasikitika kwa sababu halmashauri ya Mbogwe, madiwani wa Mbogwe wamekuwa pango la wanyang'anyi katika ndani ya kata zao, ndio wanaoshiriki, ndio wanaosumbua katika ndani ya kata ya Mbogwe. Kwa sababu tunapozungumza vile, kwa sababu tunaona kwamba wabunge madiwani tunapochagua, tunachagua madiwani wa kwenda kutatua matatizo ya wananchi yaliyoko hapa chini, lakini kwa muda huu matatizo yanapatikana katika ndani za kata, tunanyang'anywa hata mpunga wetu. Mheshimiwa Mbunge, ukiniona hali yangu mpaka sasa nimechoshwa na halmashauri ya wilaya ya Mbogwe. Mbunge, nafikiri kwamba nilikuwa na hali kama hiyo kwa sababu ukiniangalia sura yangu hapa ni mzee hivi utoto, lakini mke wangu ilibidi kwamba alivutwa na kunyang'anya magunia pakawa vurugu pale pale mtaani pale Kibondo. Lakini nashukuru jeshi la polisi na Masungu lilifika pale na kutatua mgogoro ule. Mke wangu diwani Paulo Ngusa, mpunga wangu umezuiliwa kutoka kufika hapa nyumbani mpaka nikashushwa. Kwa mheshimiwa, kuna kitu kimoja tu ya kwamba madiwani wa Mbogwe wamekoswa hekima ya kuwa madiwani, wanapaswa kwamba mheshimiwa waombee mapepo yale ya watoke.
Ubinza, ni mkazi wa kijiji cha Rugunga, kata ya Rugunga. Nina kero moja. Mimi nilikuwa siku moja natoka kuvuna mpunga mbugani, nina tela langu la punda. Saa 12 jioni nikakamatwa. Wakati nakamatwa, wakaja na wenza tukakamata matela haya matatu kakamatwa. Tulihangaika, nafikiri taarifa zilikufikia mbunge. Nilienda kwa mwenyekiti wa kijiji, nikaenda kwa katibu kata wa CCM, matokeo yake kesho tukakupigia usiku wewe ndio ukawaambia, ndio tukaachwa tukapata kupona. Natoka kuvuna sasa, najiuliza kwamba Tanzania imekuwaje? Ukimsikiza mama yetu anasema vizuri sana, kama ana huruma na sisi, lakini huku chini inakuwaje? Tunaanza kuvuna, kulima na lima mimi peke yangu, kuvuna tena eti nikachukue kibali. Mpunga nao unaujua, wakati nanyesha mvua siku mbili tu kichezo unaharibika, unakuwa biliani, unakuwa pima maji. Hii nini? Nikajipange huku. Hiyo ndio kero ambayo iliniumiza sana.
Tosha na bodaboda yupo.
Yalikuwa magunia mangapi?
Yalikuwa magunia 4.
Wamekupa na risiti? Hebu hapa kuna mtendaji.
Malembo.
Unaitwa?
Shani Shukrani Malembo. Ni afisa mtendaji wa kijiji cha Mpakali. Mfumo wa mazao sasa hivi tunatoza kuanzia tani 1 ambayo ni sawasawa na gunia 10.
Mwanza.
Toza kuanzia gunia 1, lakini baadaye tukaacha tukaanza kutoza kuanzia tani 1.
Kwa sasa hivi hamtozi tena gunia moja moja, si ndio? Mpaka tani moja. Tuyaondoe ili watu wetu waweze kukaa vizuri. Tarehe 2 mwezi wa 8 huu tulifanya kikao cha kiserikali. Mliona nilifukuzwa mle ndani ya ukumbi, nikaambiwa ondoka. Nikamuuliza mwenyekiti, kwa kosa gani niondoke kwenye kikao? Kwa sababu mimi ni mbunge. Wale ambao mlifuatilia taarifa hiyo mliona, lakini kwa vile kikao kilikuwa cha kisheria kile, Nasema kwa Kisukuma ndio tabu, lakini na nyie mnatakiwa muwe mnafuatilia viongozi wenu pale mnapowachagua. Mmewatuma kwenda kutetea mageti ama mmewatuma kwenda kuwagandamiza, kwenda kwamba wawagandamize ninyi? Kwa sababu sielewi kama nyie wananchi mlimtuma diwani wenu kwamba aje wawekee geti hapa. Sasa namshukuru Mungu nimepita pale kwenye geti, nimeongea na mtendaji, na ninaomba mnisikilize mnielewe vizuri hapo Warugunga. Sisi ndo tunaopanga sheria. Kwa hiyo sheria ikipitishwa na madiwani kule, ndo maana mnaona usumbufu huo kwenye geti. Lakini namshukuru mtendaji ameniambia sasa hivi wanafuata sheria zetu zile za serikali kuu, hawatozi gunia moja wala gunia mbili. Kwa maana hiyo wanapita bure pale walivyoniambia. Sasa nitawapa nafasi Warugunga, kwa kuwa tuko na waandishi wa habari hapa, na sitaki hili jambo liwe la kwangu peke yangu, wapatikane watu wawili maswali. Na hapa niko live, nivumilie. Hapa wakulima wanakamatwa. Hii hoja nimezunguka leo, huu mkutano ni wa 56. Kijiji hiki ni cha 56 kwa sababu nilianza na Mbogwe na kata zingine. Nililalamikiwa na ninyi mliona wakati tukiwa kwenye baraza mle, ilitokea taharuki kwa waheshimiwa madiwani. Siwezi kuielezea sana, hata mimi sikuelewa ni kwa sababu gani wanaimaanisha kwamba tuweke mageti kwa wakulima. Bashe pamoja na waziri wa TAMISEMI niliuliza swali mimi bungeni na kuhusiana na wakulima, na wakatoa maelekezo kisheria. Anyway, siwezi kuliongea sana, lakini kwa kuwa na hapa mmeliongea, message send and delivery, nitaendelea kupambana.